Hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kuumaliza mwezi wa sita salama kabisa. Right now tumeingia mwezi Julai, I mean mwezi wa saba. So kama umevuka salama kabisa mwezi wa sita, basi unabudi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu bila yeye mambo sio mambo. Bana, as normal as usual nimekuja na orodha ya wasanii 10 waliofanya vizuri zaidi kwa mwezi wa sita, I mean mwezi June. Imekuwa ni mtindo wa kila mwezi unapomalizika, basi tunakuja na orodha ya wasanii 10 waliofanya vizuri zaidi kwa ule mwezi ambao umemalizika. Kwa mwezi June, nafasi ya 10 inashikwa na Christopher Mwahangila. Huyu ni msanii wa muziki wa Injili, yeye ana views milioni 3. Kwa mwezi wa sita ameingiza jumla ya views milioni 3. Nafasi ya 9 inashikwa na Lava Lava, Mr Lovebite, all the way kutoka record label ya Wasafi. Yeye tunaambiwa kwamba kwa mwezi wa June ameingiza jumla ya views milioni 3.1. Nafasi ya 8 inashikwa na Alikiba. Yeye tunaambiwa kwamba kwa mwezi June ameingiza jumla ya views milioni 3.2. Nafasi ya 7 inashikwa na Martha Mwaipaja. Yeye tunaambiwa kwamba kwa mwezi wa June ameingiza jumla ya views milioni 3.4. Nafasi ya 6 inashikwa na Marioo. Yeye tunaambiwa kwamba kwa mwezi June ameingiza jumla ya views milioni 7.6. Nafasi ya 5 inashikwa na Mbosso Khan Mbosso Mshedede. Yeye tunaambiwa kwamba kwa mwezi June ameingiza jumla ya views milioni 8.5, huku nafasi ya 4 ikishikwa na Zuchu all the way kutoka record label ya Wasafi pia. Yeye tunaambiwa kwamba ameingiza jumla ya views milioni 8.6 kwa mwezi June peke yake. Nafasi ya 3 inashikwa na CEO kutoka record label ya Konde Music Worldwide anaitwa Harmonize. Yeye tunaambiwa kwamba kwa mwezi June ameingiza jumla ya views milioni 12.4, huku RAYVANNY Vivan Boy aka Chui CEO wa record label ya Next Level Music, yeye tunaambiwa kwamba anashika nafasi ya pili kwa mwezi June ameingiza jumla ya views milioni 19.6. Nafasi ya kwanza as normal as usual Diamond Platnumz aka Simba. Yeye tunaambiwa kwamba kwa mwezi Juni peke yake ameingiza jumla ya views milioni 36. Huyu mwamba huwa anawapiga gap kubwa sana wasanii wenzake. So mi naanza kumuelewa ile siku ambayo alisema kwamba kumshindanisha na wasanii wa hapa ndani kidogo inakuwa kazi. Just assume, angalia hilo gap milioni 36 kwa mwezi Juni peke yake. Du! Hatari kweli kweli. Maoni yako wewe ni yapi? Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.